Elimu ya shule changanya na ubunifu wako. Tumezungukwa na vijana wengi sana ambao wamemaliza shule lakini wako mitaani, wengine wako manyumbani, hawana kitu cha kufanya. Wana elimu lakini hawana ubunifu. Na moja ya sababu ambazo zinawafanya vijana wengi wakae nyumbani kwao ama wakae mitaani ni kwa sababu hawawezi kuwa na fikra ya ubunifu ambayo inaweza kawatoa katika hatua moja na kuwapeleka katika hatua nyingine. Unapokuwa mbunifu huhitaji kusukumizwa kufanya kitu, ila unajisukumiza mwenyewe kuwa mbunifu. Moja ya sababu ambazo zinawafanya vijana wengi wakae manyumbani ni kudharau kazi. Unakuta vijana wanadharau sana kazi kiasi kwamba wako radhi kubaki nyumbani badala ya kujiendeleza. Wale unaowadharau, wale unaowacheka, wale unaoona wanafanya kazi ambazo sio za maana, at the end of the day wana kitu cha kuweka mfukoni, na wewe ukibaki na maneno and the way you are. Elimu yako kama hujaongezea ubunifu haitakusaidia, utabaki kuwa na jina msomi but with nothing in your pockets. Dunia sasa hivi inahitaji watu ama vijana ambao ni wabunifu, ambao watachukua elimu yao na kuimultiply ili iweze kuleta mafanikio katika maisha yao. Utakapoacha kudharau kazi, utakapoacha kuwacheka wengine ambao wanajitahidi na kufanya juhudi katika maisha yao, itakupa msukumo pia ya kuanza kujishughulisha na kujua kwamba muda unaenda na unatakiwa ufanye kitu cha maana. Kumbuka kwamba kila saa inatuongezea, inatukaribisha katika siku, na kila siku inatusogeza katika wiki, na kila wiki inatusogeza katika mwezi, na kila mwezi inatutambulisha katika mwaka mpya. Miaka inazidi kubadilika kila kukicha, lakini kama hujabadilisha mtazamo wako, mawazo yako na fikra yako, utabaki kuwa mwaka ule ule wa jana, lakini katika kalenda tofauti. Sababu kwa nini watu wengi hawabadiliki ni kwa sababu wanaendelea kusherehekea mwaka mpya, lakini fikra yao imebaki mwaka jana. Unaposherehekea mwaka mpya lakini fikra yako imebaki mwaka jana, utabaki kuwa vile vile bila mabadiliko katika maisha yako. Kumbuka kwamba maisha yetu ni time limit, hautaishi milele. Je, ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya katika muda wako mchache ambao Mungu amekupa wa kuishi? Kuna wengine ambao tumesoma nao, wengine ambao tumekuwa nao, wengine ambao tumezaliwa nao. Nataka uchukue hii kama changamoto. Unapoona wale uliokuwa nao tangu utotoni wamechukua hatua moja na wameiongelezea, wamekuwa zaidi ya wewe unavyofikiria ama zaidi ya wewe ulivyo, jiulize ni kwa nini. Ni kama wanafunzi wanavyokuwa darasani, wote wanafundishwa na mwalimu yule yule, wanakaa madawati yale yale, wanakula chakula kile kile. Tofauti yao ni juhudi. Wengine wanapoenda kucheza, wengine wanasoma. Wengine wanapoenda kulala, kuna wanaoenda kumuuliza mwalimu nini cha kufanya ili waweze kuongezea ujuzi na maarifa. Katika maisha yako kuna vitu viwili, kuna vitu vya msingi na vitu vya muhimu. Inabidi uwe na uwezo wa kutofautisha kipi cha muhimu na kipi cha msingi, kipi ambacho kinatakiwa kifanywe sasa hivi na kipi ambacho kinaweza kikasubiri. Utapojifunza kutofautisha hivyo vitu na kuahidi kwamba maisha yako yatakuwa tofauti. Ndio, starehe ni nzuri, lakini kwa sasa hivi maamuzi yako sahihi ni ya muhimu zaidi kuliko starehe. Punguza marafiki wasiokujenga ili uweze kukua zaidi, kwa sababu unayetembea naye ndio atajalisha nini utakachokuwa baadaye. Tuna msemo ambao unasema, niambie rafiki yako nitakwambia tabia zako. Hii ni kweli, kwa sababu huwezi ukatembea na mtu ambaye hana malengo ukategemea kwamba wewe utakuwa na malengo. Kwa sababu moja ya matatizo tulionao ni kwamba wale wasio na malengo ndio chanzo cha kuharibu wale wenye malengo. Unapotembea na watu ambao hawana malengo, hata kama una ndoto katika maisha yako, watakuvuta nyuma. Kama ilivyo rahisi kumvuta mtu ambaye yuko mlimani ashuke chini kuliko yule ambaye yuko mlimani kukuvuta juu. That's how life is. Na kusihi kijana unayesikiliza video hii siku ya leo, wake up. Uwe mbunifu katika maisha yako. Usidharau kile ulicho nacho. Anza na kile ulicho nacho. Unaweza ukajiangalia ukahisi labda umetokea katika background ama family ambayo haina uwezo, lakini kumbuka kwamba kila mtu alianza hatua kwa hatua mpaka hapo alipofikia. Ukijifunza kujithamini, utathaminiwa na jamii. Usipojithamini, hata waliokuzunguka hawatakuthamini. Kabla hujatafuta heshima nje, lazima ujipe wewe mwenyewe kwanza. Naongea na mabinti wote ambao upo huko nje, una uzuri wa uso, lakini akili yako bado haiendani na uzuri wako. Unapokuwa mzuri lakini huna hekima ama akili, mwili wako ndio utakaoteseka. Amka siku ya leo, anza kujishughulisha. Kumbuka kwamba heshima yako ipo katika juhudi zako, na juhudi zako ndizo zitakazokutambulisha katika hatima yako. Ukiamua kuwa tofauti siku ya leo, kila kitu kilichokuzunguka katika maisha yako kitabadilika na utakuwa tofauti zaidi. Naitwa Elly David, Tanzania's finest motivational speaker and life coach. Nifuate Instagram, YouTube na Facebook at Elly David.